Maisha yako yasiendeshwe na maoni hasi ya watu. Asilimia kubwa ya watu wameshindwa kuendelea mbele na kupiga hatua kwa sababu ya kuruhusu maoni hasi ya watu. Kabla tujaendelea na somo letu, ningependa kukumbusha kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi, unaweza ukasubscribe chini ya video hii kisha ukabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Hakika nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Kwa siku ya leo tutaangalia usiruhusu maisha yako yaongozwe na maoni hasi ya watu. Watu wengi wameshindwa kusonga mbele, wameshindwa kupiga hatua kwa sababu ya kuruhusu maisha yao kuongozwa na maoni hasi. Tunasema negative comments of others people. Kwa hiyo watu wengi wameshindwa kupiga hatua, wameshindwa kuendelea kwenye uchumi, wameshindwa kuendelea kiroho, kijamii na kadhalika, kwa sababu ya kuruhusu maoni hasi ili yaongoze maisha yao. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa kwenye jambo lolote, usiruhusu maoni hasi yaongoze maisha yako. Usiruhusu watu wa kuambia kwamba wewe huwezi na ukaamini kwamba huwezi. Usiruhusu hicho kitu kabisa. Yamkini wewe una kitu kikubwa ndani yako, una huduma au kuna kitu unaona una uwezo kabisa mkubwa sana ambao unaona kabisa una uwezo ukafanya, lakini kuna watu wengine hawakuamini, hawaamini ule uwezo. Wanakuambia na kwamba hauwezi, wanakuambia na kwamba utashindwa, wanakuambia na kwamba hautafika mbali. Hayo maoni yao usiyape nafasi, kwa sababu ukiapa nafasi huwezi ukapiga hatua. Watu wengi wameapa maoni hasi, wameapa nafasi kwenye maisha yao. Ndio maana wamekuwa wakiishi maisha ya uchungu, maisha ya majuto, maisha ya kulia. Lakini kwa siku leo ningependa kuambia, nimependa kushare na wewe kitu hichi. Usiruhusu maoni hasi, usiruhusu maoni hasi yaongoze maisha yako, kwa sababu unaporuhusu maoni hasi yaongoze maisha yako, yatakufanya wewe unaishi maisha ya kujidharau, yatakufanya wewe unaishi maisha ya kujuta. Kwa hiyo watu wengi sana wameshindwa kusonga mbele kwa sababu ya kuruhusu maoni hasi. Kwa hiyo usiruhusu kabisa. Narudia tena, kwa popote pale unaponisikiliza, usiruhusu maoni hasi ya watu yaongoze maisha yako. Unakuta watu wanakuambia, wewe kwa muonekano wako, kwanza una muonekano gani? Kwanza hauna muonekano wa kuvutia. Maneno kama hayo usiape nafasi. Mwingine anaweza kukwambia hauna lolote, utawezaje? Yamkini labda wewe unapenda sana kuimba, you are so interested in music, in singing the gospel, you are so interested, yani unapenda sana kuimba. Ila kuna watu wanakuambia wewe huwezi, sauti lako lenyewe unaimba sijui namba 100, wanakukatisha tamaa, wanakudisappoint. Unaona kabisa ukijiangalia ndani una uwezo kabisa wa kufanya kile kitu. Yamkini unaweza ukijiangalia ndani una uwezo wa kuwa na kampuni. Lakini wale watu ambao wanakuzunguka wanakuambia kwamba hauwezi kabisa, hauna sifa ya kufungua kampuni. Kwanza wewe hujasoma. Lakini nataka nikwambie leo, usiruhusu wala usipende kuruhusu maoni hasi ya watu wengine yaongoze maisha yako. Kwa sababu unaporuhusu yatakutesa sana, yatakuumiza sana, tunasema yatakudisvalue, yatakufanya ujione hauna thamani sana. Watu wengi wamekuwa wakijiona hawana thamani, hawana thamani ya kuishi. Watu wengi wamekuwa wakijiona hawana thamani ya kufanya, hawana thamani kabisa, kwa sababu ya kuruhusu maoni hasi kwenye maisha yao. Lakini leo nina jambo moja ambalo ningependa kuambia, wewe unaweza kabisa. Unaweza kabisa. Lakini pia ndani yako kuna uwezo mkubwa sana ambao uko unique na watu wengine. Kwa hiyo unaweza, acha kukata tamaa, acha kulia, acha kupoteza muda kwenye kulia, kwenye kuwaza, kwenye kufikiria kwamba huwezi ukafanya. Lakini nataka nikwambie unaweza kabisa. Kwa hiyo usiruhusu kabisa maoni hasi ya watu wengine yaongoze maisha yako. Itakuumiza sana. Itakufanya unaporuhusu maoni hasi ya watu wengine ya kuongoze maisha yako, itakufanya naomba ujione hauna thamani, itakufanya ujione wewe ni mtu wa hauna thamani kabisa kwenye dunia, itakufanya ujione na kwamba wewe haufai kabisa. Kwa hiyo usiruhusu maoni hasi ya watu yaongoze maisha yako. Usiruhusu kabisa. Amini kabisa unaweza. Amini ule uwezo ulionao. Always believe in positivity. Amini katika kuwezekana. Kila siku amini katika kuwezekana. Unapoamini katika kuwezekana, huwa kuna milango na huwa kuna njia ambayo huwa zinafunguka. Kwa hiyo, so always believe in positivity.
Amini katika uwezekano, amini na kwamba unaweza, amini uwezo ulionao ni mkubwa sana. Usiache kusikiliza maneno au maoni ya watu ambao ni hasi, ambao anakuambia kwamba huwezi, ambao yanakutukana, ambao yanakudhoofisha, kwa sababu usiruhusu hayo maoni ya hasi yaongoze maisha yako. Kwa hiyo ukifanya hivyo utafika mbali sana. Kwa hiyo usiruhusu kabisa maoni hasi ya watu wengine yaongoze maisha yako. Amini ya kwamba unaweza. Ndio maana ukisoma katika Biblia takatifu utaona Yesu Kristo kuna muda alikuwa anafanya miujiza, alikuwa anafanya miracles, alikuwa anafanya mambo makubwa sana. Ila kuna watu walikuwa hawamwamini, walikuwa wanamcheka, kuna watu walimcheka, kuna watu walimdhihaki, wakamwambia kwamba wewe hauna thamani yote, wewe sijui nini, wewe ni pepo, mkuu wa pepo na vitu vingi sana. Lakini hakuruhusu, hakuna sehemu kwenye Biblia inaonyesha Yesu baada ya kusikia maneno akaanza kulia akaacha kufanya. Hapana, aliendelea kusonga, aliamini katika uwezo ambao Mungu ameweka ndani mwake. Kwa hiyo hata wewe amini katika ule uwezo ambao Mungu ameweka ndani mwako. Acha kuruhusu maoni hasi ya watu yaongoze maisha yako. Yatakudhoofisha, yatakuumiza. Ndio maana Yesu Kristo japokuwa alikuwa anasema walimkataza kuponya, lakini aliendelea kuponya, aliendelea kufanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo never give up. Usikate tamaa, usiruhusu maoni hasi ya watu yaongoze maisha yako. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza. Lakini pia kama bado hujasubscribe, tafadhali subscribe chini ya video hii kisha bonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali ambayo tunatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Tukutane kipindi kijacho na kupenda sana rafiki yangu.